Twende katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Waamuzi mlango wa 14 verse ya 4 hadi 6. Uchukue hizo verse mbili. Waamuzi 14 mstari wa 4 hadi 6. Na tutasoma tena Waefeso 6:12. Karibu kama kuna mtu amefika ili kwamba tuweze kwenda haraka.
Tunasoma kupitia za jina la Yesu Kristo.
Asante sana.
Waamuzi 14 sura 4 hadi 6. Neno la Bwana linasema, lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakiwatawala Israeli. 5 nasema, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamngurumia, na tazama mwana simba akamngurumia. Tunamalizia 6. Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Amen.
Amen.
His parents did not know that this was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines, for at the time they were ruling over Israel. 5. Samson went down the Timnah together with his father and mother. As they approached the vineyard of Timnah, suddenly a young lion came roaring towards him. 6. The Spirit of the Lord came powering upon him, so that he tore the lion apart with his bare hands, as he might have torn a young goat. But he told neither of his father or mother what he had done. Amen.
Amen.
Tunasoma Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Amen.
Amen. Kiingereza.
Ephesians chapter 6 verse 12. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chukua neno hili likusaidie katika hali yote ambayo tutakwenda kusoma au tutazungumza hapa. Neno nasema kushinda vita vya kiroho. Hilo ndilo neno nataka tushare pamoja kwa mchana huu wa leo, kushinda vita vya kiroho. Kuna vita ambavyo vipo kwetu sisi wa Kristo ambavyo ni vya kiroho ambavyo tunastahili kuweza kuvishinda. Ndiyo, kuna vita vya kimwili kama vile tunavyoona watu wanapigana, watu wanaweza farakana, ya tunaviona hivyo, lakini tutazungumza vita vya kiroho, namna utaweza kuvishinda hivi vita vya kiroho. Kushinda, kama mtu anasema huyu mtu ameshinda, inamaanisha ni kusimama imara. Unaposema kushinda, unamaanisha kusimama imara. Na jambo la pili unamaanisha kustahimili. Na jambo la tatu, kushinda huko unamaanisha ni kuresist. Jambo cha Uingereza unasema hivi, kuresist. Vita vya kiroho ni vita ambavyo vinafanyika katika ulimwengu usioonekana wa macho haya. Hivyo ndivyo vita vya kiroho. Maana vya kimwili tunaweza kuviona, unaweza ukavigusa, unaweza ukasema kwa sababu unaviona. Haleluya. Vita vya kimwili ni kama vile Russia inaenda kupigana na Ukraine. Ni kama vile sijui Rwanda anakuja kupiganisha Kongo. Hivyo ni vita vya kimwili hivyo. Lakini vita vya kiroho Hauwezi ukaviona. Mtu anaweza akawa na vita na wewe usiweze kumjua. Mnaweza mkaishi miaka nenda na rudi, miaka mingi sana, usimtambue. Unakuja gundua nyuma kwa matokeo, unasema kumbe ndo hivi. Baada ya kuja kugundua sasa zile symptom au zile dalili, unaona kwamba kumbe hiki kilikuja juu ya hiki. Tuko pamoja? Hivyo ndivyo vita vya kiroho. Na katika ulimwengu wa roho mna sehemu mbili. Mna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni upande wa nuru na sehemu ya pili ni upande wa giza. Na ili ujue kufaulu ni sharti ujue unakaa kwa sehemu gani, ndipo utajua kuweza kushinda. Kama uko katika sehemu ya giza, utapambana vile vita katika ulimwengu wa giza. Na kama uko katika ulimwengu wa nuru, utapambana vile vita katika ulimwengu wa nuru. Kwa sababu nuru na giza haviwezi kwenda pamoja. Walio wa nuru wanaenda katika nuru na walio wa giza wanaenda katika giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio una nguvu sana kuliko ulimwengu wa mwili. Siku moja mwalimu alituuliza hivi, tunapojenga nyumba, nyumba inaanzia wapi kuijenga ili kwamba iweze kusimama? Sawa, hii jengo tukwemo, kama vile unaweza kuuliza walianzaje hii nyumba kuijenga ili kwamba ifike kipindi hiki na watu wakae ndani na waanze kuishi. Amen, amen.
Amen.
Sasa watu wakaleta majibu tofauti. Mmoja akasema wanasomba matofali, mwingine akasema wanachimba msingi, mwingine akasema wanafanya hivyo, na kila mtu akaleta jibu lake. Lakini jibu kamili, nyumba ifikie kipindi cha kuitwa nyumba, inakuwa imejaa kiroho. Inaenea kwanza kiroho. Sijui kabla haujanunua matofali, haujatosha pesa ufanye chochote kile, nyumba inakuwa imejengwa kiroho kwanza. Amen, amen.
Amen.
Namna gani? Kwa sababu plani yote iko ndani yako. Unakaa chini unasema, mbo nikipata pesa ndajenga nyumba, ndatia vyumba 4, ndatia uwanda hivi, ndatia backyard hivi, sijui kitchen itakuwa huku, sijui mafike sijui, yani nyumba yote unaiweka humu, yote na enea full. Na baadaye sasa ndipo unachukua uamuzi wa kutafuta sa pesa ziko kwa akaunti, unaenda kuchukua pesa, unaajiri watu, mwende mlete hiki, mwende mlete hiki, wainjinia wanakuja, wanafanya vyao, lakini nyumba imekwisha kufanya nini? Imekwisha kujaa. Amen, amen.
Amen.
Yaani inakamilishwa kwanza katika ulimwengu wa roho, na ndipo sasa inakwenda kuonekana kwa matendo nje. Na ndio maana nasema kwamba ulimwengu wa roho una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Yaani unatoa maamuzi au yawe mazuri au yawe mabaya ndani. Ndimo mnatoka maamuzi. Unaamua ndafanya kizuri au unaamua utafanya kibaya. Watu wanakuja kuona sasa ule mudhihiriko wako, yale ambayo unayafanya sasa wanayaona. Sasa unakwenda kupiga mtoto, hawataona kwamba umepiga mtoto, lakini watawazia huyu mtu afikie kipindi cha kupiga huyu mtoto aliwaza kwanza, kisha ndipo afanye action ya kupiga mtoto. Tuko pamoja? Hayo ndiyo maneno ya kiroho hayo. Yaani kila kitu kinapitika. Yaani ulimwengu wa roho ndio ulikuwa na nguvu sana wa kuweza kufanya reaction, na ndipo unatokea kwa mwili na ndio nakwenda kugusa. Hata kuiba, hata kufanya kilicho kibaya chochote kinafanyika kwanza ndani. Unakaa chini unawazia, sio mwizi kabla aende kuiba anawazia nitaenda wapi, nitafunguaje, nitakuwaje, nitafanya nini. Anakuwa kwanza amekwisha kuvimaliza kwanza, plani zote amezimaliza, kisha ndipo aende kufanya action. Hizo ndio tunasema Yaani ulimwengu wa roho una nguvu kushinda ulimwengu wa kimwili. Nasema tajiri hawezi kushindwa kwa mambo ya mwili. Tajiri hawezi kushindwa. Kama mtu yuko na pesa hawezi kushindwa. Kwa vitu vya mwili hawezi kushindwa. Kama ni kununua ndege atanunua ndege, iko na mali. Kama ni kujenga nyumba atajenga, kwa sababu iko na uwezo, ataweza kufanya. Hawezi kushindwa kwa vitu vya mwili. Lakini kwa vitu vya rohoni anaweza kushindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu ataweza kupanga vitu. Kama anapanga vibaya, hata kama atakuwa na pesa ataweza kushindwa, kwa sababu roho iliamua vibaya. Amen, amen. Na nguvu kwa kuokoa Israeli ilibidi Mungu amtume Samsoni. Israeli alifanya dhambi. Israeli alimwasi Mungu. Jinsi tunavyojua, Israeli ilikuwa taifa ambalo Mungu alikuwa analipenda sana, lakini ikafika kipindi wanaasi, wanafanya makosa mbele za Mungu. Mungu akaona ibidi awasaidie, awatoshe katika ile shida, awaingize tena katika hali nzuri. Akamtengeneza Samsoni. Biblia inasema kwamba huyu mke wa Manoa alikuwa kwenye shamba, malaika akamtokea akamwambia, utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, utamwita jina lake Samson. Akampa na sharti, huyu mtoto atakuwa mnaziri wa Mungu. Yaani mnaziri ni mtu mwenye kuheshimu taratibu zote ambazo Mungu anasema. Wembe hautapita kichwani mwake. Wewe mama hautatumia vile majuisi vikali vikali. Wewe mama, chakula chako utakula chakula ambacho kitafaa kwa ajili ya huyu mtoto ambaye atakuwa tumboni. Ukikiuka sheria hii, na weye tutaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu akaona kwamba Israeli kutoka katika hali mbaya amtengeneze Samsoni ili kwamba aje kupitia yeye Waisraeli wapate wokovu. Maana hawa Filisti lilikuwa ni jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa linauzi watu. Samsoni anazaliwa, baada ya kuzaliwa akazingatia zile sheria, nywele zikakomaa, vitu vikakuwa vizuri sana. Ikafika kipindi sasa huyu kijana anaenda anataka kuoa. Amen, amen.
Amen.
Anataka kuoa. Anapenda msichana ambaye alikuwa ni adui sana. Tena anaenda kuoa tena wapi? Kule kwa Filisti. Kule kwa adui. Ndio kwenye naona binti mzuri sana. Anaenda kule. Baba yake, mama yake, ndugu zake, sijui wengine ni maadui. Hawapendi wale watu. Sasa yeye anajiamua, anaenda kufanya relationship kati ya hizi familia mbili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama na baba wakachukia sana juu ya huyo kijana. Kasema haiwezekani. Akamwambia maana yake hauoni wasichana wengine wazuri hapa katika ukoo wetu. Hawaoni wewe. Hawaoni wabinti wazuri hapa. Mpaka uende kule kwa Filisti. Haoni kwamba huko wanatumaliza. Hawaoni hivyo. Wakasema haitawezekana. Samson akasema na mimi itawezekana. Lakini sasa wazazi, Biblia iko wazi, nasema hivi, kwenda kwa Samsoni kwa Filisti ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ndio vile Biblia inasema. Haiko vile tulisoma. Amen.
Amen.
Wazazi hawakujua kwamba ni mpango wa Mungu kufanyika hivi vyote. Samsoni anajikuta anamleta Delila katika nyumba. Wanakaa ndani ya nyumba. Baada ya kukaa ndani ya nyumba, Biblia inasema kwamba mbele Samsoni amlete huyu binti nyumbani, Samsoni alionekana kijana mwenye nguvu sana. Samsoni Biblia inasema alifanya vitu vya maajabu sana ambavyo labda viliweza kuwaumiza hawa Wafilisti. Aliharibisha vitu vingi sana vya Wafilisti. Na hata hivyo, hata kama aliviharibisha, alienda tena kuoa yule msichana kule, akamleta huko. Sasa wasichana wale Wafilisti walipoona kwamba wamekwisha kuchukua sasa binti wao na kuja huku, ndipo akasema huu ndo sasa mlango wa kuweza kuingilia ili kwamba tuweze kumshika huyo kijana Samson. Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Lakini nao Wafilisti hawakujua kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba Samsoni aende kuwaoea kule kwa Wafilisti. Hesabu za Mungu hawezi kuzielewa, hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Mungu ana njia nyingi za kutumika na mtu. Mungu anaweza kutumikisha kila anayemtaka. Anaweza kutumikisha mwizi, anaweza kutumikisha mchawi, anaweza kutumikisha sijui mtoto. Kila mtu anaweza kumtumikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kutumikisha mchawi kukuroga ili kwamba imani yako anaona labda huko hauombaki mara mbili, hauombaki. Wewe unafika kitanda po unalala hivyo binaishi. Sasa Mungu anaweza kutumia mchawi kwa kuroga ili kwamba ukengeuke, ili usimame uwe mtu wa kuwa naomba. Lakini hautajua sasa. Sasa mie wananionea, mie wananiloga, mie Mungu ana njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samsoni anajikuta siku moja anatembea, yuko na wazazi wake, wanatoka sehemu fulani. Walipofika njiani, Samsoni, simba ikaja ili kwamba iweze kumvamia huyu Samsoni. Na ukichunguza vizuri, simba hakuwa anavizia wazazi. Simba alilenga Samsoni ili kwamba aweze kumurarua, aweze kumaliza maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Samsoni ndiye alikuwa na mission ya Mungu, ndiye alikuwa mnaziri wa Mungu, ndiye Mungu aliwekeza vitu ndani yake, ndiye Mungu alisema kwamba wewe, kupitia wewe Israeli watakwenda kutoka katika unyanyashaji wa hao Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana simba alikuja akamtarget huyu Samson. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kutengeneza na kutayarisha kila kitu, kilikuwa kiko tayari. Biblia inasema Samsoni alichukua ile simba akaikamata kinywa hivi, akachomoa huku, akachomoa na huku, akatupa shenzi kule, na simba akakufa. Haleluya.
Amen.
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 Nini? Samsoni alikuwa na mission na Mungu. Wazazi waliangalia tu film kisiko naenda. Simba hakutoka kule kwamba amekwisha kushindwa huku, wakimbilie kwa wazazi aweze kuwafanya vibaya. Simba hakuwa na mission na wazazi. Alikuwa na mission na huyu Samsoni. Acha nikwambie kitu kidogo hapa. Katika kundi la watu mnaweza kuwa mko watu milioni au mko watu wengi sana, lakini shetani ana target, anaona huyu mtu nikifika kwa huyu nao nikiangusha huyu, hawa wengine ni nyamunya mtu watapita wanaanguka. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Ndio vile shetani anafanya. Katika familia mnaweza kuwa mzazi au wazazi na watoto wako mle ndani. Sasa Mungu anaangalia, sijui kuko unaweza kuwa mtoto ambaye anakuwa kashapu, akienda akigusa hiki kinafanikiwa. Na wazazi wanaona huyu mtoto wetu ni iko bie sana. Yaani huyu mtoto wetu ndo anatufanya sisi tuishi. Anaenda kutafuta, sisi tunakula. Kama tunaishi ni kwa sababu Mungu alipitia huyu kijana wetu au alipitia huyu mtoto wetu, ndio maana tunaishi hivi. Shetani hatalenga wazazi, shetani hatalenga mtu mwingine, atalenga yule ambaye yuko naleta vitu vizuri ndani ya familia. Haleluya. Na ndio maana majaribu yatakuja mara kwa mara.
Utakutanisha yeye wanafanya ajali, utakutanisha yeye biko hivi, utakutanisha yeye biko hivi, biko nini. Anaona kitu ambacho kiko kinaleta nuru katika familia. Amen.
Amen.
Samsoni kwa sababu alikuwa na mission na Mungu, akachukua yule simba akamkaa, yani akampasua kinywa na akamtupa pale, na wakaendelea na safari. Kilichofanyika ni hiki, nikwambie. Wanafika nyumbani, wanafika sehemu kule kwenye walikuwa wanaenda, maana walikuwa wanatoka nyumbani wanaenda sehemu fulani. Sasa wanarudia, wanatoka tena kule. Samson anarudia, anapita ile sehemu siku fulani, anakutanisha yule simba, yani nyuki walikuja wakaingia mle ndani, wakatia asali mle ndani. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nazungumzia kushinda vita vya kiroho. Samsoni alishaua simba, alishamuua, ni mzoga tu, hakuna kitu. Sasa anatoka kule, anapitia tena ile sehemu ile njia, anakutanisha ule mzoga wa simba. Mbona mimi niliua simba? Anakutanisha nyuki ziko zinatoka mle ndani. Akajongea pale kwa sababu alijua nyuki zinakuwa zinatengeneza asali. Alipofika pale kupekua hivi, akaona ndani mko asali. Amen, amen.
Amen.
Akakaa chini, akaanza kuenjoy asali. Kwanza kula kabisa, sababu amekwisha kupata asali. Kuna kitu hapa nataka nikwambie. Binakuwa hivi, Mungu ana uwezo wa kutengeneza kitu hata kama kimekwisha kuoza, ana uwezo wa kutengeneza kitu kingine kizuri ili kwamba uweze kuona furaha tena. Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuuliza, je, katika mzoga mnaweza kutoka vitu vizuri? Lakini kwa sababu Mungu ana uwezo, anafanya kwa sababu yeye ni Mungu. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Mungu asiweze kukifanya. Delila alifanya iwezekanavyo ili kwamba aweze kuzimisha au aweze kupoteza, aweze kuondoa hizi baraka ambazo labda Samson alipewa. Alitafuta njia zote. Walimwambia, wewe sasa ndio utatusaidia. Wakaja wakamwambia, utusaidie, mubembeleze, mwambie hizi nguvu anazitoa wapi. Amen, amen.
Amen.
Mbembeleze. Sababu ni mume wako, hata kuficha, atakwambia chochote. Samsoni ambaye hajui, anasikia sheria wake anamwambia, my sweet, nakupenda sana. My honey, nakupenda sana. Niambie nguvu zako ziko wapi? Hata kama ingekuwa wewe, hata kama ingekuwa wewe. Kwa sababu kama unajua hauwezi kuficha mwenzenu, utamwambia nilienda kule sijui ku shopping, nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi, na zenye zilibakia ndo hizi. Niliemea hizi, nikadepanse hizi, na zingine ndo hizi, tutalipa bili vitu kama vile. Unazungumza unasema. Lakini kuna vitu vingine ambavyo haupashi kusema. Hata kama mwenzenu anakupenda namna gani, haupashi kusema. Amen, amen.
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 Kama kitu kinaitwa siri, niambie ukweli. Kama kitu kinaitwa siri, siri ni ya huyu tu mmoja.
Mmoja.
Ukishaambia mke wako kama ni siri, haiko tena siri. Au ukishaambia mume wako kama ni siri, haiko tena siri. Maana siri inakuwa ya huyu mtu mmoja. Yaani mtu mwingine asijui. Ndio maana ya siri, secret. Ndio mnaweza kulagana, tafanya hiki, mtafanya hiki, ni kama vile plan mnafanya. Ndio inaweza kuwa siri kwa Kingine kiwango, ndiyo inawezekana. Unaweza lagana, utafanya hiki, utafanya hiki, ndiyo mnachunga hili. Lakini kanuni ya siri ni mtu huyu mmoja. Samsoni hajui kwamba mke wake amekwisha kuchukua sijui mawazo kwa Wafilisti. Hajui linaloendelea. Akamwambia, ndiyo nguvu zangu ukinifunga kwa kamba mbichi ambazo hazijafungwa na kitu chochote, hapo nguvu zangu ndakuwa milembe. Dada usiku akachukua kamba akamfunga, akaenda kuambia ba muyomba, akaenda kuambia ba tate yao na ba brother na ba sister, mkuye huku nishamfunga, niambia iko nishamtight. Akakuja usiku wanagonga, Samsoni, Samsoni. Anakuwa kwanza tena kumwambia mume wake, msikie hizo habari, msikie hiyo upendo hiyo. Anatafutia mume wake maadui waje wamshambulie. Sasa wakishamuua itakuwa ndoa, itakuwa ndoa kweli? Haitakuwa ndoa. Anakuwa wa kwanza kumtoa mume wake kwa maadui, na huyo huyo tena anakuwa wa kwanza kumwambia mume wangu, mume wangu, maadui wanakuja, simama upambane. Sasa umekwisha kumfunga, atapambana namna gani? Lakini kwa sababu alikuwa na misio na Mungu, hizi kamba hazikuwa na nguvu. Alifanya tu hivi, tayari. Akaingia nyuma nje, akawacharanga, akawaua wote. Mungu atubariki sana.
Amen.
Haikuendelea, haikutosha hivyo, mpaka ilifika kipindi kwa suluhisho la mwisho. Na mpaka hivi utanidanganya, mpaka hivi. Wakamwambia endelea kumbembeleza. Na alipombembeleza kweli kweli kweli, ndipo Biblia inasema Samsoni alizidiwa, akaotoa siri. Akasema, lakini acha nimwambie tu, ndaficha mwenzetu, acha nimwambie tu. Lakini ilikuwa siri ya yeye na Mungu, full stop. Siku aliposema kwamba nguvu zake zinakuwa katika nywele, aliambiwa na Mungu au wazazi wake walimwambia asinyole wake nywele mpaka atakapokufa. Yaani yeye ni mnaziri wa Mungu. Wakati aliambia yule Delila, yule mke wake feke, alipomwambia hivyo, tamba yanaingira mwijoro, yanaleta igembe, yanama ya mshaza mshakuboshi. Amen. Sasa alimwambia. Sasa Samsoni kwa kutokengeuka nilimwambia first time. Hivi wapi? Turu ya pili wapi? Turu ya tatu. Sasa yuko unanifuatilia fuatilia hivi. Mara hiyo akazidi. Biblia inasema alizidiwa akatoboa siri. Na kutoboa siri kweli ikakuwa siri. Wafilisti wakakuja, panagwata mundu kambeba nje, kambeba kule, kaenda kumtoboa macho. Mungu atume sana. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, plani ya shetani ni kwamba anatayarisha vikwazo njiani ili usifanikishe mbele yako kule. Shetani alitayarisha simba ili kwamba aweze kumrarua Samsoni, lakini kwa sababu Samsoni alikuwa na nguvu za Mungu, alienda kushinda hili jaribu ambalo shetani alilokwenda kulileta kwa ajili ya simba. Shetani anatayarisha vitu vingi. Utaona uko katika safari, uko naenda, yuko huko, sijui uko na business au uko sijui uko kwenye masomo, uko unatafuta nini, unatafuta kazi, mambo mengi sana maisha yako. Shetani anaweza kutayarisha vitu vingi mbele yako ili kwamba viweze kusimamisha safari yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vingi, lakini Roho ndiye aliyepigana na huyu simba. Kwa nguvu za Samsoni angeweza. Samsoni angeweza. Kwa nguvu za Samsoni, unaweza kweli mtu kwa nguvu za kibinadamu mtu anaweza kupiga simba kweli? Amen.
Amen.
Kwa nguvu tu kawaida kawaida kweli unaweza simama kabisa. Lakini kwa nguvu za Mungu ndio maana Samsoni alikwenda kumshinda huyu simba katika ulimwengu wa roho. Vita ambavyo tunavyovipigana sisi wa Kristo ni vita ambavyo viko katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini simba Hakuwangurumia wazazi wake. Kwa nini? Kwa nini simba yeye alitarget tu Samsoni? Kwa sababu aliona ndani ya Samsoni Mungu ameweka kitu ambacho kinakuwa na nguvu pale mbele kia kuweza kuharibisha hizi nguvu za shetani. Ndio maana simba alitarget kwa huyu Samsoni. Alikuwa mbeba agano na Mungu, na Samsoni ndiye alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Simba ni mfano wa vikwazo ambavyo unavyovikutana katika maisha. Simba ni mfano wa majaribu ambayo unayoyakuta katika maisha yako. Simba anaweza kuwa chochote kile katika nyumba, anaweza kuwa chochote kile. Simba anaweza kuwa mume wako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kazi yako unafanya. Kila siku unasemaka hivi, kwenye mtu anatembea, unatembea na jaribu. Usiwaze kama kushinda jaribu kwamba utaliacha nyumbani, wewe unaenda kwa masomo unaliacha kwa nyumba. Kule kwenye unaenda kwa masomo utakuta kule jaribu liko kule kwenye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani jaribu unaenda nalo hauwezi kukwepa. Nasema simba ni mfano wa challenge zozote zile unazozikuta katika maisha yako. Kazi ya shetani kwa binadamu ni kuleta hofu ili uweze kuogopa. Labda ulikuwa na kitu fulani ungetaka uweze ufaulu mtihani, shetani anakuonesha hautaweza, unasikia uoga, unaacha. Na ungefanya kitu kizuri kwa sababu ya uoga, unaacha. Shetani ndio kazi yake. Na shetani pia ni kama vile wachezaji ndani ya mpira, ni inabidi shetani anaangalia hii nafasi ndio kuko pengo, yani kuko udhaifu. Huyu mchezaji hako anacheza mzuri. Yaani wachezaji wote wanakuwa wanapitia ule mchezaji mwenyeko hana nguvu. Amen, amen.
Amen.
Si ndio hivyo vinakuwaka? Wanajua kule namba 11 ule iko napiga maswata sana. Akasema okay, mko mnapatia ule, tupitie kule tuende kuyaza. Na ndio vile shetani anafanya. Ndio inahitaji kama wewe Mkristo kuhakikisha unakuwa na nguvu za kuweza kufight. Tumesoma Efeso 6:12. Biblia inasema hivi kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali kwa ulimwengu wa roho. Kupambana katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kushinda vita vya kiroho kama hauko ndani ya roho. Maana shetani analenga kuzimisha nuru yako ili kwamba isiweze kuwaka. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa mwili. Shetani na target ili kwamba usiweze kuendelea katika maisha yako. Nauliza hivi sasa, unaonaje maisha yako? Maisha yako unayaonaje? Lakini baada ya kuona kwanza haya maisha yako, wewe ndo unajua kama unapambana vita kwa upande gani, kwa mwili au kwa roho. Silaha za kushinda vita vya ulimwengu wa roho, kwanza unastahili uwe mtu wa maombi, kuomba Mungu. Kama haujui kuomba, hautashinda vita vya kiroho. Kumbuka Yesu anatoka kuomba, anashuka, anakuta shetani amekwisha kujipanga pale. Anamwambia, kama ni wewe mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate na ukule. Yesu akamwambia, hatutaishi kwa mkate, bali kwa nini?
Kwa neno litokalo kwa Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaishi kwa kula kula tu. Hautaishi kwa chicken kila siku, KFC kila siku, hapana. Changanya, tia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautaishi hivyo. Neno la kwanza, tumia maombi, yatakusaidia. Na neno la pili ni hili ambalo linasema Tumia maneno ya Mungu, yatakusaidia kupambana vita katika ulimwengu wa roho. Na jambo la tatu, epukana na mahusiano ya kila kitu ambacho kinaweza kuaffect roho yako. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya kwa upande wa mwili vina affect maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wengine wanasema Mungu haangaliaki vya nje, anaangalia tu vya ndani. Nani alikwambia hivi? Mungu anaangalia vyote. Yeye ndo aliumba vyote, anaangalia. Roho haiwezi kuchafuka kama mwili haujachafuka. Sijui kama mnaelewa vizuri. Au utaniambia kama sitanawa leo mkarona nachafuka. Haiko, simaanishi hivi. Ukienda kupigana, si mwili ndio unapigana, automatically roho inakuwa affected na vitu vinaharibika. Mara watakubeba kwenye jela na hali inaonekana mbaya. Nasema hivi kwamba epukana na kila kitu kibaya ambacho kinaweza kuletea shida katika maisha yako ya kiroho. Kwenda kuiba, kwenda kuzini, kwenda kuharibu vya watu, kukongola madeni ambayo hautalipa, kwenda kufanya ugomvi na watu wengine. Kila kitu kibaya epukana nacho. Amen.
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 Wakati tulikuwa Afrika kule nyumbani, nilikuwa naambia vijana hivi. Vijana, katika mafundisho ya vijana nilikuwa naambia hivi, kijana msichana au kijana mvulana, kama haujafikia muda wa kuoa au kuolewa, unisikilize mzuri. Kama haujafikia, yani ulishajipanga hapa, ninaweza kuchumbiwa, niko tayari kwenda kuolewa au niko tayari kuoa, ndio ninamaanisha usilogwe kufanya urafiki na kijana, aidha mwanaume aidha mwanamke. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hawezi kukamata sombe unaweka karibu na mbuzi. Amen.
Amen.
Hivi vitu mnaona kama mbuzi inaweza bakia dakika 5 haitakula sombe. Ndio maana katika maisha panga, usijiingize mu vitu ambavyo vitakuletea shida, kwa sababu hautaweza kuvumilia. Dati ndo wanamwambia hivi, ule dada mwenye alicheza ka filmu kamoja hivi, wakamwambia huyu kijana analewaka pombe, ni mvuta bangi, achana naye. Akasema hapana, mimi niko Mkristo, nitamfundisha wokovu. Nitamfundisha wokovu. Utamfundisha wokovu? Nitamfundisha wokovu. Okay, go ahead. Kijana kakuja. Huyo kijana akajifanya kama vile mkate ambao uko mchai, akaregea sana, akaregea, akaregea. Tabia zote akaficha kabisa, akaficha. Wanakuwa sasa ndani ya nyumba. Salisha si lungo ilishaingia ndani ya nyumba lungo. Juu unajua lungo, uluibo, lungo. Kinakuwa kinene sana. Kati inaingia inakuwa inajiingia hivi. Juu haiwezi ingia hivi sababu haitaingia, mlango uko mkubwa. Inaifanya hivi inaingia. Wakati inaingia ale inapita tena inakaa sasa. Itoe sasa. Ulishatie iko mihogo. Ulishatie iko sijui nini. Vitu vya mingi ulishatia kwa lungo. Utainyangula tena uweke nje. Ni shida. Ndio maana nasema hivi, usijiingize mu vitu ambavyo vitakuletea shida, ambavyo vitakufanya wewe utamanike na vinaenda kukubeba nafasi ambayo hautafika. Nasema hivi, unaonaje maisha yako? Simba watazuia usiendelee mbele. Shetani anageuza vitu vya rohoni kwa mwili. Atakwambia kuvala kale kashipe ka hapa sio mbaya. Si unaona wengine viko wanavaa, si ni style, hakuna shida. Hakuna shida. Atakuruhusu shetani wewe kama mama uanze kuvala kimono au wewe kuvala kola, unaanza enda nayo ku shopping center. Ndio hivyo shetani anafanya. Atakuoblige ufanye hivyo.
Kwa sababu unajua si ni nguo tu kawaida, unajua labda hiyo nguo ulikuwa unaivaa, ulikuwa sijui nyumbani, ulikuwa unafanya sijui gym, ulikuwa unafanya sana, ulikuwa unafanya mazoezi nyumbani, vitu kama vile. Sasa unatoka mazoezi kule, wewe unapita unaenda nje mpaka shopping center, unaenda unazurura, si mke fulani huyu. Si huyu baba ndo anaingia mwele kanisa. Si huyu mama ndo Mkristo, yule dada ndo hivi na hivi. Nini? Shetani atakuoblige ufanye hivyo. Ndio maana nauliza hivi, unaonaje maisha yako? Vita vya kiroho vinaanzia wapi? Vinaanzia kwa mwili. Haviwezi anzia automatic ndani ya roho, vinaanzia kwa mwili. Na ukishinda mambo ya mwili itakusaidia kuweza kuimarika ili kwamba uweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine, acha Mungu akutetee katika vita ambavyo utakwenda kuvifanya. Utapata tunzo, utakuwa kama Samsoni ambaye alikwenda kumshinda Delila. Wadelila ni wengi, watakudanganya vitu kama vile. Shetani anageuza vitu. Kupata tunzo sherti ufaulu mtihani. Hauwezi kupata vizuri kama haujafaulu mtihani. Samsoni kupata huyu Delila alikwenda kufight, alikwenda kushinda hivi vita ambavyo alikwenda kuvifanya. Nataka nimalize nikwambie kwamba usimpe nafasi shetani katika maisha yako. Mungu akubariki. Amen.
Amen.